Naitwa Elia.
Umetokea wapi?
Nimetokea Mwandeti.
Where are you from?
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Have you come here?
Sasa umefikaje huko peke yako?
Nimefuatilia tu mtandaoni nika.
Njoo.
Come.
Umeoa?
Are you married?
Hapana.
Haujaoa?
Ndio.
Wewe ni mtoto wangapi kwenu?
One.
Wa kwanza.
Baba yako yuko wapi?
That
Amefariki.
Amefariki lini?
Amefariki tangu nikiwa mdogo.
Kuna tatizo lililoko nyumbani kwenu, sawa?
the
Ndio.
Na changamoto iliyopo imekuzuia kusoma kama ulivyokuwa unataka.
wanted
Ndio, kwa sababu nimeishia kidato cha 6.
Sio kwamba ndio mwisho wa elimu. Ulichostahili kuwa nayo kama mali au fedha au urithi wa baba yako umenyimwa.
or wealth.
Ni kweli.
Fathers and they denied you
Sio hivyo tu, wamechukua nguo yako wameenda kufukia chini. Wanachotafuta sasa ni kumuua, kwa sababu ndiye anayeangaliwa kama jicho badala ya baba yake.
one because it's the way that they are.
Unanifahamu?
Hapana.
Uliona tu kwenye mtandao ukaja.
You just saw me
Ndio.
Kwani baba yako alioa wanawake wangapi?
Watatu.
Sasa sawa, lakini kwani huyu mtoto anakosa gani? Yaani wamemnyima haki na baba yake aliacha vitu, wamemzuia, wamemnyima haki yake asisome.
the right and they have denied.
Alafu baada ya kumzuia sasa wanataka kumuua.
Yeah,
Kwanza namba moja, usirudi nyuma.
slide back
Sitarudi baba.
Wewe sio mwalimu na usisomee ualimu, kwa sababu unatafuta njia yoyote ya kutokea.
Ndio baba.
because your way to come out.
Kweli.
Ingawa uwezo wa kielimu anao, ila hela ana.
Straight right, but yes, so anyway,
Kwa hiyo anatafuta njia yoyote ya kutokea, lakini asichokijua roho yake imeshafanyiwa vituko.
is buried or
They want to kill. Lakini hata njaa yake haikuwa shamba, ni asome afanikiwe, na angekuja kuwa msaada kwao.
still was written and
Lakini sehemu yoyote kuna roho ya uchawi ni mbaya.
every spirit of bad.
Mimi sitaki kusema kilichomkuta baba yake, atazimia hapa.
I don't want
Ninachotaka ni maisha yako yaachiwe na ardhi ya kwenu, na wewe usome.
is your
Naitwa Jackson.
study.
Huyu asome. Huyu mama anayefanya hivi atavua nguo saa 6 mchana, yaani atavua nguo kama kicha, na atasema yote huyu.
And will speak or your husband.
Yaani umemuua mwanaume wako, lakini isitoshe unataka kumuua na kijana fulani ili asipate vitu fulani, eti watoto wako wapate.
Enough. You want to kill a certain not get some.
Kwani watoto wale aliyewazaa nani? Hebu sema roho ya uchawi
Say the spirit
Roho ya uchawi iangamizwe.
iangamizwe. Pigia Yesu makofi mazuri.
Glory to
Why? Huyu kijana atatoka, wewe utaenda kusoma na usitake chochote pale, nenda, utaenda kusoma. Unajua Mkulati?
Ndio naijua.
Unajua Mkulati eh?
Ndio.
Eh. Utasoma na utafaulu na Mungu atakupa neema huko mbele.
God,
Lakini huyu shika, ukifika mwaga hiyo, sema kuanzia leo nafungua maisha yangu kwenye hii ardhi, naenda kusoma.
just speak, take this. Sprinkle say from today I open up
Nakwambia hivi, hela itatoka usiko kujua.
I tell you this. Money will come out from where I do not know.
Asante baba. Nashukuru baba. Asante.
Yaani wamemloga, alafu baada ya hapa wanaanza kuwatuma watu wanataka aoe.
Bewitch then they start sending people
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
marry a wife.
Wanamwandalia mpaka mwanamke. Lengo ni kumuua ndoto waje kummaliza pale, kwa sababu hawataki hii kichwa.
The purpose is to kill the dream so that they finish because you are from that.
Au hii hata hapo.
Asante baba.
Hebu na mkono wako juu, sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Nyosha mkono wako.
Raise your hand.
Baba.
Father,
Jesus mighty name. Kijana huyu
this boy,
nimemfungua
I have set him free.
akafanikiwe katika kusudio lako.
Let him succeed in your purpose.
In Jesus mighty name.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Clap for Jesus and sprinkle it.
Kaya mwage, tamka naenda kusoma, naenda kufanikiwa.
Say, I am going to study, I'm going to
Sawa?
Ndio.
succeed.
Utatoka na hata jua umetokaje na
You'll come out and they won't know how you come out.
Ndio baba.
hataweza kushindana na mimi.
They'll never
Ndio.
Nenda.
again.